Linasema na Yesu alipokuwa njiani na kuelekea Yerusalemu, bless the name of Jesus. Neno linasema ya kwamba alikuwa njiani Yesu akielekea Yerusalemu. Bless the name of Jesus. Sijui kuna mtu leo anaelekea wapi? Gusa mtu mwambie unaelekea wapi wewe? Unaelekea wapi katika huduma? Naelekea wapi na hiki kipawa? Naelekea wapi na hii huduma? Amen. Neno maandiko yanasema Yesu alikuwa njiani akielekea Yerusalemu. Gusa mtu mwambie hata ukija kwa ibada, hakikisha ibada yako iwe na malengo. Ni wapi unalenga? Ni wapi unalenga? Ni wapi unalenga kihuduma? Ni wapi unalenga kwa kipawa? Ni wapi unalenga ndani ya ndoto yako? Ni wapi unalenga ndani ya ndoa yako? Usiwe Mkristo kuja kuabudu tu. Baba, katika jina la Yesu, ibada leo imekuwa nzuri mchungaji, nimebarikiwa. Bless the name of Jesus. Ubarikiwe usibarikiwe, lakini chochote unachokifanya mbele za macho ya Bwana kiwe na malengo, kiwe na malengo ya kwamba nimekifanya, maana kuna mahali nataka nifike, ni mahali nataka nifike, nataka ni Oh, bless the name of Jesus. Maandiko yanasema Yesu alikuwa katika njia akielekea Yerusalemu, akielekea Yerusalemu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yerusalemu ilikuwa capital city ya Israeli. Yerusalemu ilikuwa mji mkuu. Hivyo Yesu akielekea Yerusalemu, anaenda katika capital city ya mji wa Israeli. Ninaomba ndani ya mchana wa leo Bwana kupeleke ndani ya capital city yako ya kiroho, mahali ambapo yaliyoahidiwa na Bwana utayaona, mahali ambapo yale uliyoyaota yatatimia, mahali ambapo ile kiwango ulichokitarajia utaanza kukiona, utaanza kukiona. Oh! Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Jina la Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini watu ambao wanaenda Nairobi wana raha? Bwana sana. Nairobi is capital city and Nairobi have everything. Bwana sana. Nairobi have everything. There is a capital city in the spiritual realm that have everything for you. Bless the name of Jesus. Neno linasema alipokuwa akienda njiani, anaenda Yerusalemu Yesu. Yesu anaenda Yerusalemu. Ninaomba mchana wa leo Mungu akupe nguvu ufike Yerusalemu yako, ufike Yerusalemu yako.
Amen.
Hey! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ehe. 12.
Na
Na mambo yatakumbana na wewe ili kukuzuia hatima yako, lakini ukiwa na Bwana Mungu atakuvukisha ndani ya safari yako. Na mambo yatajaribu kukurejesha nyuma, lakini ukiwa na Bwana Mungu atakuwezesha. Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, akakutana na wenye ukoma 10. Unajua hawa ni watu walio na ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukoma unaitwaje kizungu? Leprosy. Na ukambi measles. Na kwashako. Ukoma ni ugonjwa unakatika katika vidole vya mikono na vya miguu. Mtu aliye na ukoma hatembei kama vile yeye, anatembea akipapatika kwa sababu ya vidonda katika vidole vyake. Bwana Yesu sana. Haleluya. Ninaomba Mungu neema hii ya leo, ikiwa yuko mmoja wetu aliye na ukoma wa kiroho, kwa nguvu hii imponye, ili anapotoka hapa asipapatike kiroho, atembee sawa kiroho. Bwana Yesu sana. Nilipomwona Yesu, kwa sababu akiangalia hali yao ni mbaya, wakasema hatutamkaribia Yesu, lakini hata tukiwa hali yetu ni mbaya, tutapata sauti na sauti Yesu ataisikia. Tutapata sauti na sauti Yesu ataisikia. Naomba nisikilize mtu wa Mungu, hata usipoomba kwa kelele, kilio chako kina sauti, Mungu anakisikia. Kilio chako kina sauti, Mungu anakisikia. Kilio chako cha maumivu Mungu anasikia. Kilio chako cha wanaokuonea Mungu anakisikia. Kilio chako cha wanaokudharau Mungu anakisikia. Praise the name of Jesus. Neno linasema wakapaza sauti zao kwa mbali na wakamwambia Bwana, turehemu, maana tumezaliwa na ukoma, hatuwezi tukatembea vizuri, lakini tunaomba tu upate kutuhurumia Yesu. Wakapaza sauti zao. Oh. Oh. Bwana Yesu sana. Biblia inasema hivi, Yesu aliposikia sauti zao akiwa huko mbali, Bwana Yesu sana, akiwa huko mbali akasema, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani, nanyi mtatakasika. Naomba nisikilize vizuri. Bwana Yesu sana. Baba, unafuga kitu nyumbani? Unafuga kitu chochote nyumbani? Nini? Mbuzi ambao ni wako. Sasa uko Mombasa. Wako wapi? Ukisema usemi mmoja mtumanie pesa, kuna mtu atapinga. Hivyo mimi na Mungu wetu alivyo. Hata kama hatumuoni, amri yake akiamua juu yako, hakuna mtu atapinga. When he command, it will come to pass. Praise the name of Jesus. Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Neno linasema wakienda wakatakasika. Wakienda wapi? Bwana Yesu sana. Wakafanya nini? Wakatakasika. Hapa ndipo Wakristo wengi tunakosana na Mungu. The moment umepata kile unahitaji, nguvu ya kumwabudu Mungu inafanya nini? Inatoweka. Jina la Yesu barikiwe sana. Hallelujah. The moment watu wamepata. Kuna watu hapa nikiwashuhudia habari ndani yao hawatamwacha kumwabudu Mungu ndani yao. Bwana Yesu sana. Kuna dada yetu ako pale.